Wasanii ni wengi. Mi moja kati ya wasanii ambao nawaelewa sana kwenye swala la uimbaji, Alikiba ni mwimbaji mzuri. Nafikiriaga mtu wa kumweka karibu naye, simpataki, namuonaga Bella, namuonaga sijui nani nani, lakini ana kitu chake peke yake ambacho.
Mambo vipi? Mimi naitwa Yusufu The Brave, karibu sana kupitia Jay Media. Miongoni mwa stori kubwa ambayo pengine ni fact, lakini pengine ni taarifa ambayo wengi maybe wanaifahamu ni kuhusiana na Nay wa Mitego. Tunafahamu Nay wa Mitego sasa hivi kumekuwepo na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kuhusiana na yeye na mzazi wake. And of course ni kuhusiana na ngoma yake mpya ambayo ameiachia inafahamika kama Mungu Yuko Wapi. Hii ni kazi ambayo kidogo imeleta mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu akijaribu tu kuzungumza la kwake kuhusiana na ile kazi na namna ambavyo ama ujumbe ambao Nay wa Mitego ameuimba kupitia ile kazi. Na kikubwa zaidi pia wewe una maoni yako kuhusiana na ile, lakini before sijaendelea kuhusiana na kila ambacho kinamhusu Nay wa Mitego na Alikiba, basi cha msingi ni check comment yako kupitia Instagram @Jaymedia, lakini pia kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao huwezi kuacha kumtaja kwa sababu amesaidia vijana wengi, ana kipaji kikubwa sana na anajua ana talent kubwa sana ambayo kiukweli anapaswa pia kupongezwa kutokana na namna ambavyo amekuwa akiproduce kazi zake na tunafahamu hilo. Lakini kubwa zaidi ambalo maybe ni fact ambayo kwa huifahamu, Nay wa Mitego amewahi kuzungumza juu ya uwezo wa Alikiba na akasema moja kwa moja kabisa kwamba hakuna msanii yoyote Tanzania ambaye anaweza kumfananisha na Alikiba kwenye uimbaji. Yani akasema kabisa hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kumfananisha na Alikiba kwenye suala la uimbaji. Na hii ni sentence yake ambayo aliiongea kipindi cha nyuma sana. Lakini pia hii sentensi ina ukweli, inadhihirisha pia kwamba Alikiba ana kipaji kikubwa, lakini kwa mujibu wake akasema kabisa kwamba hakuna msanii yoyote Tanzania ambaye yeye kwa upande wake anaweza kumlinganisha na Alikiba katika swala la uimbaji. Wengi wanaimba, lakini Alikiba ana talent kubwa, Alikiba ana kipaji kikubwa sana, yani huwezi kumlinganisha na msanii yoyote hapa Tanzania. Lakini pia kuna wasanii ambao wanajuhudi, lakini pia kuna wasanii ambao wanajua biashara ya muziki. Sasa hapa kuna vitu viwili vinatofautiana. Alikiba ana kipaji kikubwa sana na uwezo wake ni mkubwa ukilinganisha na wasanii wengine, lakini kuna wasanii wengine wao wana bidii na wanajua engo ya kibiashara zaidi, ndo kitu ambacho maybe wanazidiana na Alikiba na wasanii wengine. So hiyo ni sentence ambayo amewahi kuzungumza Nay wa Mitego, na nadhani umeisikiliza pia mwanzoni, nimemquote wakati anazungumza kuhusiana na Alikiba. So nadhani ni muhimu zaidi kama una lolote la kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Nay wa Mitego kuhusiana na uwezo wa Alikiba kwenye swala la uimbaji na uwezo wa wasanii wengine Tanzania, achia comment yako, lakini pia kumbuka kusubscribe sasa hivi, ulike pamoja na kucomment, lakini muhimu zaidi ni kuturn on notification, utakuwa wa kwanza kabisa kupokea info zote kali za burudani Tanzania na nje ya Tanzania.